Wengi wanamfahamu Budagala Mwana Malonja, ni msanii wa nyimbo za asili, yani ni king wa asili. Najua unatamani kufahamu vitu vingi kutoka kwa Budagala Mwana Malonja. Ungana na mimi ili upate kitu chenye ubora zaidi, ili upate kitu chenye ukweli na uhakika zaidi. Jina halisi la Budagala alilopewa na wazazi wake anaitwa Fikiri Thomas Pius. Jina la Budagala lilitokana tu na kutaniwa na bibi yake baada tu ya kuzaliwa. Wakati tu anazaliwa alikuwa kadogodogo, na ndo maana bibi yake akamwita Kabudagala, yani ikawa kama utani, lakini ndo likawa jina lake mpaka sasa analitumia hilo hilo. Si unajua wazee wakishakupa jina bana, hilo ndo unaweza ukalikubali na mambo yakaenda. Basi yeye analitumia jina hilo la Budagala kulingana na utani wa bibi yake, alikuwa anataniwa na bibi yake. Budagala Mwana Malonja alianza mziki mwaka 2007, lakini alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa ngoma za kiasili. Yani ngoma zilikuwa haziwezi kumpita, yani hawawezi wakaja katika kijiji chao au katika eneo la kijiji chao na Budagala akashindwa kuhudhuria kwenda kutazama, na ndo maana mpaka sasa Budagala Mwana Malonja ni fundi sana wa kupiga ngoma za zeze. Ina maana kaanza kitambo, ndio kaanza kitambo, ndo maana ni fundi sana wa kufanya vitu kama hivyo. Ameanza zamani na hizi ngoma zilikuwa hazimpiti, lazima aende. Albamu ya kwanza ya Budagala Mwana Malonja, albamu ya kwanza akiwa bado yupo shule ilikuwa inaitwa Mwana Malonja, na albamu yake hiyo ilikuwa ina nyimbo 8. Kwa upande wa wazazi hawakuwahi kumbana Budagala, lakini kwa upande wa jamii aliyokuwa akiishi nayo au kwa upande wa jamii iliyokuwa imemzunguka waliona ni kitu kigeni na waliona ni kitu cha ajabu. Tena wengi wao walicheka na wakaanza kusema kwamba kijana ameanza kuwa na matatizo ya akili. Kipindi hicho mziki walikuwa wanaona ni kama uhuni, uvuta bangi na vinginevyo, na ndio maana walianza kucheka na kuanza kusema huyu kijana ameanza kuwa na matatizo ya akili. Kabla ya Budagala kwenda studio, unajua ilikuwaje? Budagala alimfuata mwalimu Samueli, alimfuata mwalimu na kumueleza kwamba anataka awe msanii. Mwalimu George alimsikiliza na akamwambia anaweza, akamwambia Budagala akasema anaweza. Alivyosema anaweza, mwalimu George akamwambia haina shida. Baadaye Budagala akaondoka akaenda nyumbani, akamwambia mama yake. Mama yake akamwambia haina shida, lakini akamwambia ujitahidi kabla hujaingia kwenye mambo yako ya sanaa, jitahidi umalize mtihani wako wa form 2 kuingia form 3. Na maana walikuwa na mtihani wa form 2 kwenda form 3, amalize mtihani wake kwanza wa kuingia form 3 ndipo aendelee na mambo yake ya sanaa. Ilikuwa ni mwaka 2006. Siku zilienda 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 sana, alifanikiwa kuingia form 3, lakini alipoingia form 3 tu swala la kuandika nyimbo akaliwekea mkazo, na aliandika nyimbo nyingi, mashairi mengi. Alivyomaliza kuandika nyimbo zake alimfuata mwalimu na kumueleza, nimemaliza kuandika nyimbo, basi nipeleke studio. Mwalimu akamwambia nitakupeleka. Lakini Budagala kipindi hicho alikuwa hana pesa, kwani familia yao ilikuwa ni ya kimaskini sana. Budagala ilibidi arudi shamba aende akalime, na alikuwa na ng'ombe akaiuza. Alikaa kama mwaka mzima hivi akalima pamba akavuna, akaenda akauza na ng'ombe yake akapata kama 300,000, na akaenda nyumbani kwao wakamuongezea ikawa kama 500,000. Alichokifanya akaondoka akaenda kumwambia mwalimu, nimeshapata pesa, basi nipeleke studio. Na albamu yake ya kwanza ndiyo hiyo iliyokuwa inaitwa Mwana Malonja, ilikuwa ina nyimbo kama 8. Hii hapa ni siri ya Budagala. Siri ya Budagala anaporekodi nyimbo yake kabla hajaiachia kwenye jamii au kabla hajaiachia kwenye mitandao ya kijamii, anaipeleka kwanza kijijini wanaisikiliza, yani anaipeleka kwenye familia wanaisikiliza. Yani kiufupi tu niseme familia yake pamoja na kijiji alichokuwa anakaa ni BASATA. Sifa ya Budagala, anaongea na msanii yoyote, awe mkubwa awe mdogo, hana ubaguzi. Yeye anaongea na msanii yoyote yule. Kitu kingine alichozungumzia anasema hivi, wasanii wa sasa wanafeli au wana Wanafifia kwa sababu mashairi yao, wanaweza kuandika mashairi mazuri, lakini mashairi yanakuwa ni mafupi au nyimbo inakuwa ni fupi alipoimba, lakini chorus inakuwa ni ndefu, na ndio maana wanafeli. Kitu kingine, kumtukana msanii mwenzio sio vizuri, kwa sababu una uwezo wa kumtukana Gudegude alafu yule shabiki wa Gudegude akashindwa kuja kwenye show yako kwa sababu ulimtukana Gudegude. Hii hapo natoa mfano tu, sio kwamba namsema mtu. Lakini pia Budagala anayo ndoto. Hii hapa ni ndoto alionayo kwamba anatamani siku moja awe na live bendi, yani awe na live bendi ya mziki wa asili. Mtu yoyote akijitokeza kumsapoti atafurahi sana. Kama nilivyokuambia, ameanza mziki mwaka 2007. Ina maana mpaka kufikia huu mwaka 2023 atakuwa na miaka 16 kwenye game. Na nyumba ya kwanza kujenga nyumbani kwao Budagala Mwana Malonja ilitoka kwenye mziki. Mungu akijalia nitamtafuta, akikubali kupiga interview na mimi live, tutapiga na tutajua mengi zaidi ambayo sijayazungumza. Bwana, naitwa Chris Master na hapa ni Vema TV. Hakikisha tu una subscribe, una share, like na kucomment ili kupata habari ya uhakika na yenye ukweli ndani yake. Tutaendelea kufanya kazi kabisa nzuri nzuri na utapenda zaidi, unakuwa wa kwanza kupata habari zetu.